Subhanallah, kabla ya kunyanyuliwa vijiji vyao kutoka chini kupelekwa juu, kisha juu kufanywa chini na chini kufanywa juu, advertise ya kwanza Jibril aliwapiga kwa mbawa zake, wamekuwa vipofu. Mashoga wote vipofu kwanza, hawaoni. Hakuna jambo baya kama mtu unamwadhibu kisha haoni, fimbo linatokea kulia kushoto, haoni, kawatia upofu. Allah huyo mwingi wa rahma, Allah ambaye hakuna anayeweza kumfikia kwa huruma, namna alivyochukizwa na kitendo hicho, aliwapofua macho watu wa Nabii Lut alayhi salam, akamtuma Jibril alayhi salam akaweza kuyabeba nyumba zao zote. Jibril aling'oa nyumba zao kwa ncha ya mbawa zake, kisha akayapeleka mpaka karibia na mbinguni, ndugu zangu, kisha akayageuza majumba yao wote, waliomo na wasiomo. Hilo halikutosha, akawaletea mvua za mawe, Sheikh, mvua za mawe. Adhabu ya kwanza aliwafanyaje? Aliwatoa upofu. Adhabu ya pili akamtoa Jibril akafanya nini? Ang'oe nyumba zao wote. Adhabu ya tatu akawateremshia mvua, sio ya maji, mvua ya mawe. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema ndani ya Qur'ani, faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbika wama hiya min adh-dhalimin biba'id. Anasema adhabu hii kwa watakaofanya dhulma kama hii, uchafu kama huu, adhabu hii pia haiko mbali nao. Allah anaahidi ndani ya Qur'ani, watakaoendeleza ushoga baada ya kuangamizwa kwa watu wa Nabii Lut alayhi salam, Allah anasema adhabu hii ya kuwatia upofu, adhabu hii ya kung'oa majumba yao na kuyageuza chini kuwa juu, juu kuwa chini, adhabu hii ya kuwateremsha mvua ya mawe haiko mbali nao. Kisha shekhe katika khutba yake akaendelea akasema, ndugu zangu Waislamu, tendo hili baya, tendo hili chafu, tendo hili lenye ubaya wa hali zote linapingwa si na Uislamu tu, linapingwa na dini zote. Kweli si kweli? Dini zote hupinga jambo hili, lakini hakuna dini iliyopinga kwa mapana na marefu kutuonyesha ubaya wake na uchafu wake na adhabu yake na uovu wake kama dini yetu tukufu ya Uislamu.